Miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kushinda MVP ni pamoja na ASEC kuto kufanya vizuri, kwa sababu ASEC miongoni mwa misimu ambao wamefanya vibaya sana, pamoja na msimu huu uliopita wamemaliza nafasi ya tano nadhani, ya nne tano kwenye ligi yao. Umeona, hawajafanya vizuri kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo wachezaji wake wengi wameonekana performance zao za kawaida, akina Josephat Bada wameperform kwenye daraja la kawaida, wakina Diarra Suba wameperform kwenye daraja la kawaida. Kwa hiyo mchezaji ambaye ametokea kwenye timu kama Coastal Union Mazingira Tanzania, kama Tanzania Prisons, kama Kagera Sugar, Mid-Table Club, alafu anakuwa MVP, huyo mtu ana kitu cha ziada. Umeona bwana. Lakini unaweza ukajiuliza asilimia kubwa ya wachezaji wa Ivory Coast ambao ni vijana wana umri mdogo chini ya miaka 25. Kwani Charles Ahoua sio na miaka mingapi? Mimi sijui. Sio na miaka mingapi. Lakini kimsingi wachezaji wengi ambao wanamaliza, yani wanakuwa na umri mdogo kutoka Ivory Coast wanaenda Europe. Kwa nini? Kwa sababu Ivory Coast ni miongoni mwa trusted countries, yale mataifa ambayo yanaaminika kwenye kutoa wachezaji. Lakini chunguza, kwa asilimia kubwa hawa wachezaji, naambiwa hapa na miaka 22. Sasa kuna kitu hapa tutakuja kukiangalia. Aha, kuna watu waga na nini? Umeona? Sasa kwenye mchezaji kama huyu kwa mfano Jean Charles ambaye ana miaka 22 na umeona amekuja Tanzania, kaja Simba, ajenda Europe. Tafsiri yake ni nini? Inawezekana ikawa kuna changamoto katika misingi ya kukua. Kwa mfano, unaona wachezaji wa ASEC wale wadogo wale, wachezaji wa ASEC wenye umri mdogo wenyewe wanaondoka nje kwa haraka kwa sababu ASEC wana kituo chao cha Solben Mimsifcom. Kile kituo kinaaminika Afrika nzima, kinaaminika kwa kuproduce vijana. Kwa hiyo mchezaji akifika pale umri mdogo tu, yani zile timu za Ulaya, na sio leo, haijaanza leo, miaka mingi imepita huko nyuma. Kolo Toure ametoka ASEC mwaka 2002, 2003, ameenda Arsenal direct, direct kaenda Arsenal England. Yani sawa sawa kibongo bongo, mchezaji atoke Simba au Yanga direct aende akazime Arsenal. Unaweza kuona nini inamaanisha. Yani ni ASEC ni daraja likubwa sana, kwa sababu wana produce wachezaji wao wenyewe na wana produce katika misingi ambayo Europe wameafiki. Kwa hiyo inawezekana ikawa wachezaji wengine hawa ambao wanakuwa na umri mdogo waende Europe moja kwa moja, hawajapitia kwenye hizi youth academies ambazo ziko trusted. Yani anakuwa na talent lakini hakupitia kwenye youth academies ambazo ziko trusted kumpeleka nje. Kwa mfano unamwona nani, Pacome Zouzoua sio product ya ASEC Mimosas. Yani hakucheza ASEC Mimosas kwa maana ya academy ile Mimsifcom hakucheza. Yeye ametokea huko akacheza madaraja ya chini huko, akaenda Europe kidogo akacheza Serbia, baadaye akawa ameenda African Sports, kacheza African Sports, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza timu mbili kubwa za Ivory Coast. Kacheza African Sports, baadaye akaenda kucheza na ASEC. Akwenda Europe. Yani licha kwamba alikuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast akiwa ASEC, lakini hakwenda Europe, kaja Young Africans. Umeona tafsiri yake kwamba haikuwa product yao, haikuwa product ya ASEC. Ni mchezaji ambaye tayari man made alishatengenezwa huko alikotoka. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua yeye ametoka huko amekuja katika ligi ya Tanzania moja kwa moja. So ni mchezaji mzuri no doubt, ingawaje nasisitiza kwamba sijamuona katika full match akicheza, ila ni mchezaji mzuri. Kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast sio kitu kidogo, kwa sababu ni ligi ambayo ina a lot of talents. Yani kuna wachezaji wenye talent kubwa ni wengi kinoma. So ndo maana hata ukiangalia huyu Aziz Ki Katoka kule MVP 2021 2022, kaja hapa, kila mtu shughuli yake naiona. Msimu wake wa kwanza ka struggle kidogo, msimu wa pili yule kasha master mazingira, kila mtu kaona balaa lake. Pacome Zouzoua ametoka kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast, kafika hapa amewasha kwenye moto ule ule. Kwa hiyo sina wasiwasi na huyu kuingia kwake hapa, ataenda kuonesha kitu, yaani namtabiria ataenda kuwasha pia moto, miongoni mwa wachezaji ambao hawana makando kando katika usajili ambao wanaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi hayo ndio ambayo naweza kucomment kuhusu yeye, lakini this is a football. Sometimes inawezekana ukacomment mchezaji ukasema huyu katoka huko MVP alafu akaja sehemu nyingine aka delay kufanya makubwa au asifanye makubwa kabisa, hiyo inaweza ikatokea, lakini kimsingi ni mchezaji mzuri kwa namba zake pia, almost 12 goals I think amescore na 8 passes za magoli. Hizo namba ni miongoni mwa vielelezo vingine ambavyo vinakosa. MVP, top scorer wa Ivory Coast kafunga goli 14, Abdoulaye Kante I think kafunga goli 14. Kwa hiyo mchezaji kufunga goli 12 ambaye anacheza kwenye kiungo cha ushambuliaji, anacheza zaidi namba 10 na namba 8, anaweza kucheza wingers, anaweza kucheza. Kaliba yake kiuchezaji ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza kumudu namba 10, wingers zote anaweza kucheza. Kwa hiyo ni